Tunakualika tena Mungu uongee pamoja nasi kupitia maandiko matakatifu kwa wakati mfupi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Nataka tufungue kitabu ya Luka 19 mstari wa kwanza. Tunapata habari ya mji mmoja ambaye ni jina lake ni Jeriko. Jeriko ilikuwa ni town ambaye hali yake ya uchumi iko juu. Ni mahali ambaye ilitekwa nyara wana wa Israeli walipovuka mto wa Yordani baada ya Yeriko ipate kuchunguzwa na wale watu waliotumwa na Yoshua. Yeriko ilikuwa ni mahali pazuri, mahali kuna biashara kubwa, wachuruzi kutoka kila sehemu kote ulimwenguni na katika nchi ile ya mashariki walikuwa wanakuja ili wanunue mafuta, wanunue hata hii matunda inaitwa dates, wanunue vitu ambayo ni ya dhamana kubwa. Na hali ya hewa ya Yeriko ilikuwa mzuri, mpaka Herode mwenyewe ambaye alikuwa ni mfalme alikuwa wakati wa baridi ya winter ameweka makao yake pale ili aweze kuishi pale. Na tunaambiwa kihistoria, hata Herode alikufia huko. Ilikuwa ni mahali pazuri na utajiri kubwa. Uchumi ya eneo hilo ilikuwa ni kubwa sana, na hapo watu wengi walifurahia maisha. Hakukuwa na changamoto ukiishi Jeriko. Watu walikuwa matajiri na kulikuwa na wasomi na watu walikuwa wazuri na hali ya eneo hilo ilikuwa mzuri. Kwa hivyo Jeriko ni mahali kulikuwa na hiyo majumba mazuri, mahali pa kutamani kuishi. Watu wengi wanatafuta mahali waende waishi. Wengine wengi wanaenda ng'ambo, wengine wanasema tuende Mombasa, wengine wanasema tuende mahali pazuri. Yeriko ilikuwa ni mahali pazuri. Na kuna mtu mmoja ambaye Biblia itatuambia jina lake, na wakati fulani Yesu akipitia mji wa Yeriko alipatana na huyo mtu. Jina lake alikuwa Zakayo. Zakayo kuzaliwa alikuwa ni Myahudi, lakini alikuwa mfanyikazi ya serikali ya Warumi. Yeye alikuwa chief tax collector. Ukikuja kwa serikali yetu ya Kenya saa hii ni kama KRA commissioner. Na tunaambiwa katika Biblia hii kwamba huyu Zakayo, mstari wa pili, mtu atusomee 19 verse 2. Luke 19 verse 2.
Inasema, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
Yes. Palikuwa na mtu jina lake Zakayo.
mkubwa mmoja katika watoza ushuru,
Basi ni mkubwa mmoja katika watoza ushuru. Maana yake hakukuwa tu yule anaenda yeye mwenyewe kuchukua. Ukifanya interpretation ya Biblia inaonekana kwamba we don't take Zakayo kama ni yule mtu alikuwa anaenda kuchukua tu ushuru yeye mwenyewe. He was the chief tax collector. Anakaa kwa ofisi na kuna percentage yake ambaye anachukuliwa. Yes, endelea.
Naye ni tajiri.
Tena alikuwa tajiri. Sijui kama hapa Kanduyi iko matajiri kweli. Kanisa ya Kanduyi nauliza, unajua Kanduyi ikawa na pamoja na Bungoma wako akina Ambwere. Ama Ambwere ni wa pale. We don't talk of kuwa na gari. Hakuna, wewe sio tajiri ukiwa na gari. Wewe sio tajiri ukiwa na nyumba. Wewe sio tajiri ukiwa na rentals. Wewe sio tajiri. Unajua kuna watu wengi Wanajigamba wakati wako na kitu kidogo, wanasema mimi ni tajiri. I'm shocked. Nashukuru watu wa Kanduyi. When I visited all church, all members, they were very appreciative and very receptive, regardless of their status. Hata niliingia manyumba mingi wananiambia usitoe viatu. Wakasema no. Kuna mama tulifika kwake akasema mmenikosea kwa kutoa viatu. Yaani furaha ya watu wa Kanduyi ni wageni. Jana, leo asubuhi nimepigiwa, ilikuwa jana usiku. No, it was this morning. Kuna mshiriki mmoja huko kwetu, kanisa langu huko. Kulikuwa na wageni wanafanya visitation vile nilivyofanya hapa. Akapigiwa simu. Oh, fulani, tuko na wageni tunakuona kuja kwako. Akaambia yule alikuwa anampigia, I'm not interested with visitors. Mimi sitaki wageni. So alipokuja kuniambia yule elder, nikamwambia wachana naye. She's a lady, she is not interested with. Today morning amenipigia simu akilia, akaniambia pastor, nimevamiwa na vitu yote imechukuliwa kwa nyumba, uniombee na uko wapi unitembelee. Nikamwambia are you interested kwa wageni wakuje kwako? Akastuka, hakuamini. Tusicheze na watu wa Mungu. Huyu alikuwa tajiri ya kupindukia. Nilikopi nikaangalia when I was making analysis ya huyo Zakayo, he was a man of high rank. Number one. Number two, he was rich. Number three, he was short. Number four, inasema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Niliposoma andiko hili nikapata again, Zakayo was hated by many. That is number four. He was hated. He had bad relationships. Alikuwa na uhusiano mbaya na watu. Tena nilipata number 6, he was unhappy. Hakukuwa na furaha. Na number six, number, I mean number 5, he was unhappy. Number 4, he was hopeless. Hakukuwa na tumaini. Zakayo alikuwa na pesa na utajiri, lakini hizo zote haingetoa kutoka kwa moyo wake ile hopelessness, ni kutoka kwa moyo, kutokuwa na hiyo tumaini. Pesa haikuridhisha. Alikaa kwa nyumba nzuri, alikuwa na magari nzuri, alikuwa na kila kitu mzuri, but he was hopeless. Akapita siku moja akisikia Yesu anapita Yeriko, akaona mimi tajiri, nataka nijifiche, nimuone huyu mtu, nasikia anatoa tumaini kwa binadamu. Akakimbia akapanda mti wa mkuyu juu mahali kuna matawi mengi, akakaa ndani pale ili ajifiche, hakuna mtu aliyemwona. Kumbuka tajiri, ile tajiri kabisa, akikimbia hata watu wakastuka, lazima amerukwa na akili. Tena sio kukimbia tu, kupanda miti. Akajificha huko, akaangalia. Wakati Yesu akipita, akiwa ameona kwa mawazo yake na macho yake ambayo sio ya kibinadamu, akaona Zakayo na akamwambia Zakayo, shuka, leo nitakuwa mgeni wako na leo wokovu itafika kwako. Only ile neno la Yesu tu alipomwambia shuka, kile kiliingia katika moyo wa Zakayo ni tumaini la furaha, tumaini la kuwa na uhusiano mzuri na tumaini la uzima wa milele. Akawa na furaha na akasema bila aibu. Hakuona Zakayo, hakuona aibu.
Alishuka majestically, kila mtu akiona, hata na watoto, kwa sababu hakuna aibu. Baada ya kumpata Yesu, akaenda kwake na akamwambia Yesu, nimepata wokovu. Na ukisoma katika fungu la mwisho linasema kwamba Yesu akamwambia, I came to save, to seek and to save the lost. Nilikuja kutafuta na kuokoa yule aliyepotea ambaye ni Zakayo. Na Zakayo akampata Yesu. Ndugu zangu, we have riches, we have education, tuko na vyeo, lakini bila tumaini la Yesu ni bure. Nataka tujifunze tu kwa hiyo ya Zakayo peke yake. Let me tell you, nilikuwa naambia watu juzi hapa kuhusu hadithi ya mtu mmoja huko kwetu. Alikuwa tajiri mno, wengi wenu wanajua. Tena alikuwa na cheo katika serikali hii Kenya yetu, sio serikali tulio nao sasa, ile serikali zingine imepita. Tena Kenya yetu, tena alikuwa mfupi pia. Na siku moja nakumbuka, alikuwa rafiki, nikamchukulia watu wachungaji wengine na wazee, hakuna mtu alijua kwake, lakini tulikuwa tunaenda Eldoret Club kupata hela. Tulipofika akatoka aniambia, Bishop, au ya watu wako? Awaambia ndio hao. Wanataka nini? Nikamwambia wanataka kukuombea mkubwa. Akacheka akasema, kati yangu na hawa ni nani anahitaji maombi? Kwa sababu kwake hata maombi hahitaji. Yaani watu wamefika wakaona maombi hata hawahitaji, hata walimu kufika kwao hawahitaji, wako na kila kitu. Baadaye huyo tajiri alikufa, samani bilionea na hono dunia kubwa. Wakati mwili wake uliletwa, I was there, nikisimama kwa Yesu, niliona mwili wake akitolewa kwa buti ya ndege, ndege moja na hapo na ndege zaidi ya 500 ikatolewa na ikapelekwa tu kwa gari, kuwekwa gari tu kawaida, na ikapelekwa iwekwe kuenda iwekwe nyumba ya kuhifadhi maiti ili kesho aende azikwe. Ngoja niwaambie, niliona nikashangaa, hii ni dunia bure, mamilioni, mali zote, chochote kile ikawa ni useless bila Yesu. My son alikuwa ananiambia kitu juzi, kijana ambaye ako Marekani, akaniambia alipofika Marekani akaenda kanisani, Sayana, akaulizwa, which problems do you have, young man? Nikamwambia why? Akasema because you are coming to church. You are not coming. Hawakuji hapa kwa sababu they have no reason. Wako na simu, wako na laptop, wako na kila kitu, ukitaka kuangalia anaona, ukitaka, they have nothing. Sisi wazee tunakuja tu kwa sababu ya matatizo ya afya, miguu, tunakuja kwa sababu ya uzee, tunaenda kukwisha, na tunakuja tu kujikonsola hapa. Na wewe kwa nini umekuja? Akasema kwa sababu wazee hata hawawezi kusimama, wamechoka, wakaniambia wewe hubiri tu. Akasema naenda kumbe nikahubiri. Hata aliponitumia mapicha akamwambia walikujuaje mpaka ukahubiri? Akasema hakukuwa na mtu ya kuhubiri. Because wazee ni wagonjwa. Let me tell you young people, Biblia inasema kwamba wakati ungali uko na nguvu umtumikie Mungu. Usione aibu, don't be anonymous. Wakati unajionyesha, angalia Mwalimu Rono.
Ron has come all the way kutoka Kericho, lakini is not anonymous. Anataka kuonekana na watu wa Mungu kila mahali. Hata kesho akienda transfer, ataenda tena kuuliza Waadventista wako wapi. Watu wengi hata kanisani wamekuwa wizi wa zaka na sadaka, hata katika matoleo, hata ile ya kufanya yale yote, watu wengi wamekataa kumtumikia Mungu kwa mali yao, kwa sababu wanasema tutakuwa maskini ama we have no time. Let me tell you, Zakayo alipogundua vitu vyote ni bure, akaambia Mungu, mali yangu nusu Yesu, nitakawia maskini. That hiyo ni first phase. Number one, hiyo ni laini ya kwanza. Ya pili akasema, na wale watu nimewanyang'anya nitawarudishia mara nne, lakini automatic nitagawa mali yangu kwa maskini, lakini wale nimewanyang'anya nitawarudishia mali yangu. Let me tell you, Zakayo aligundua hakuna kitu. Mungu huyu ambaye watu wa Kanduyi wanamwamini ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliyetoa wana wa Israeli kutoka pale, ni Mungu ambaye alipeleka Abrahamu pamoja na mtoto wake wakienda kule katika mlima wa Moria, mpaka Isaka akauliza baba yake, tunaenda wapi baba? Na sioni, naona kweli moto, naona kuni, lakini sioni kondoo ambaye tunaweza kuteketeza. Swali la uzuri sana. Abrahamu akamwambia Mungu atakupatia, na hapo anajua, kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia utaenda kuteketeza na kuchinja mtoto wako awe kafara, na ni mtoto huyo wa pekee tu, hakukuwa na mwingine. Na kitu wa 17 years, watu wengine wanaona Abraham kama alikuwa mwaminifu peke yake. Isaac was 17 years old, alikuwa mwaka 17, na Abraham alikuwa miaka karibu 100 ama ilikuwa imepita 100. 17 year old boy ambaye ako na misuli kama hao vijana wetu. Hata mimi nitashika yeye ama atanichoma yeye mwenyewe. Utashika 17 year old boy na kuweka ufunge mguu na mkono, si atakimbia ama kupige wewe mwenyewe na kuchinja wewe na kwenda. Lakini Abraham akamweleza walipofika pale, ndio akamweleza mtoto wake, ni wewe ambaye Mungu ameniambia nikutoe kama kafara. Isaac akasema, ni Mungu yule yule uliniintroduce nikiwa mtoto, ni huyo Mungu huyo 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 ambaye amekuambia unitoe kama mtoto wako. Akaambiwa ndio. Akasema nimekubali baba. Akafungwa mkono kwa furaha, akafungwa mguu, yeye mwenyewe hata akalala kwa kuni. Akaambiwa sasa, kwa heri mtoto yangu, tutakutana siku ile Yesu atakaporudi, hata ijapo umekufa saa hii. Walikuwa ni watu wawili waaminifu, Abraham na mtoto wake. Mungu akatoa. Wakati huo huo tu Mungu akatoa. Watu wa Mungu, hakuna siku moja watu wa Mungu wakapoteza, hata siku moja. And I want you to testify. Nilikuwa naambia watu hapa, hawa walikuja hapa wachache, kwamba wakati mmoja nilikuwa nafanya kazi huko Lodwar, nilikuwa na kazi zangu za biashara, na nikiwa kule Turkana nikapata pesa mingi. Nikasema wakati fulani, wacha nisitoe zaka leo, alafu niongeze na ya mwezi ujao, ama niongeze pesa ingine ikiingia, ama nikafikiria hivyo mpaka nikasahau. Kwa siku moja nikaambiwa, nikapigiwa simu, nikaambiwa gari yako imegonga gari ya mzungu. Mzungu akanipigia, alikuwa anaitwa Martin na ni pilot. Mzungu akanipigia akaniambia, what I only want ni gari yangu Land Rover 110 iwekwe kompyuta.
Ionekane ilipogongwa ikashika na yangu mataa yote mbele nimekwisha, hata ya mzungu haikusikia. Nikalipa, sijui nililipa pesa ngapi, around 30 something thousand ya kupima peke yake kwa kompyuta. Basi hiyo ikaenda kidogo. Wakati niko hapo, nataka nipande ndege na ngoja tu niingie gari niende Nairobi. Nikapigiwa simu na OCPD, akaniambia, ndugu yangu, uko wapi? Nikamwambia ndio na ngoja naenda Nairobi. Akasema hata usiende, kuna mambo yanatendeka. Nini tena? Akaniambia kuja tu haraka. Nikapinduka nikashika gari mpaka ofisi yake. Akaniambia lori yako driver alikuwa mlevi na ameingia akawacha lori ikatereza kule Lokichokio, ikakanyanga supermarket katikati yote, pau ikapitia katikati ya supermarket. Na shetani akapanga wiki ulio siku ambaye imefuata tu imeisha, insurance ilikuwa imeisha pia. Na hiyo lori ndio shetani anataka kabisa kufungua na kuwacha wewe wazi, ikateremka mpaka kwa mlango ya polisi, kwa sababu polisi ilikuwa nyuma ya hiyo supermarket, ikaenda mpaka kwa mlango yake tu. Mimi kufika pale, yule akapiga hesabu vitu zote, ikawa 700,000 wakati huo. Lakini bahati nzuri haikuumiza kitu. Ikarudi kama 700,000, ndio ile nilimaliza juzi. Ndio hayo tena matatizo nimepata. Watu wangu wa kazi nikiwatuma petrol station wanaweka mafuta nusu kwa ile pesa nimewapatia. Mpaka nikawaambia hamtanitisha, mimi mwenyewe nitaenda mniletee receipt nione. Wakifika petrol na hapa andika 1,000, lakini sisi tumeweka 500. Wakanishinda tena, akasema si receipt tuko nayo. Si 1,000, lakini mafuta ilikwisha. Ikafika mimi mwenyewe naenda kuweka nione kama wataniiba. Wakaenda kufika msituni, wako na jerrycan wanafuruta tena, wanauza huko. Mpaka nikawa frustrated sana. Siku moja mke wangu tukaomba usiku, akaniambia fanya hivi, unatoa zaka kweli kamili. Akaniambia unatoa zaka, nikamwambia kwa majuma matatu, I mean 3 months. Ni kama kuna matatizo, na hata ile ya nyuma accountant yetu achaweka, nilikuwa na accountant Mkisii. Kamuuliza huyo kijana huyo, umetengeneza kwa ofisi, hebu angalia. Akaniambia huwa hatutoi hiyo sababu sijaona sana vile nimekwambia. Basi hebu fanya uniambie hesabu yote kwa yale ambaye unakadiria. Akatufanyia hesabu na nikaenda nikatafuta pesa na nikapeana. Ujue kesi ya lori bado, nikapeana kwa kanisa. Na wakati huo naenda kupeana, sermon ilikuwa ni ya stewardship, mahubiri ilikuwa ni yangu yote. Mpaka yule mtu alihubiri baadaye, niliita yeye kando, nikamwambia nimekasirika na wewe, kwa nini unasema maneno yangu peke yake, hukusema ya mwingine? Baadaye niliporudi tena baada ya kupeana, yule mtu mwenye lori ambaye ilipelekwa akaniambia, Chapo, alikuwa ananiita Chapo, fanya hivi, usilipe tena 700,000 insurance wamelipa, lipa 100,000 tu. Na tayari nimesanya pesa zote naenda kulipa 700,000. Kaniambia usilipe tena, na kabla hujalipa 100,000 tuende kando tuombe. Wewe ni mtu wa Mungu. Nikamwambia ndio, akaniambia tupiga magoti. Na let me tell you today, that man is an Adventist. Alikuwa wa kanisa moja inaitwa Cornerstone. Tukazungumza naye. Wacha niwaambie watu wa Mungu, hakuna hasara unapomtumikia Mungu na kutoa mali yako jinsi yule mtu Zakayo alivyotoa. Utapata tumaini na utapata furaha na utapata ukombozi na utapata afya na utaishi miaka mingi. Watu wengi wamekuwa wizi kwa mali ya Mungu. Matatizo chungu mzima imekumba binadamu kwa sababu ya kuwa wezi. Let me tell you, dunia hii inateleza sana. Watu wa Mungu ambaye wako humu ndani pale yote wanahitaji matumaini na wanahitaji Yesu. Kuna wazazi ambao waliishi katika nchi ya Hispania, Spanish parents. Walikuwa na mtoto anaitwa Marcos, na wazazi hao walikuwa ni matajiri sana, walikuwa ni matajiri mno, lakini walikuwa na kijana mmoja tu, mvulana ambaye aliweza kuishi maisha mbaya ya kuvuta bangi na kuwa mtukutu na mkaidi kwa wazazi, na walikuwa na mtoto mmoja ambaye ni mvulana. Na siku moja mama na baba wakaitana, wakasema kwamba sisi wacha tuamue kana kwamba hatukuzaa huyu mtoto, kuliko tufanyie chochote, wacha tumfukuze aende kabisa na tufunge mawazo yetu, hatukuzaa huyu mtoto. Wakafukuza Marcos. Marcos ilikuwa ni jina common katika Hispania. Ni kama hapa kwenu jina common ni gani? Ni Wafula ama Wekesa ama Nyongeza? Wekesa ni jina kama hiyo Wekesa kule. Na akaambia enda kabisa na usirudi tena. Mtoto huyo akaondoka akaenda kabisa. Baada ya miaka 2, 3 na 4, mama akawa na ile kitu ya kufikiria mtoto wake. Akaenda akampata baba mzee huyu, akamweleza hata kama alikuwa mtukutu alikuwa ni yetu tu, sijui tutampata wapi. Wakashindwa, wakasema hata kama tungempata tuishi na yeye tu, kwa sababu ni mtoto wetu. Wakajaribu kutafuta wakakosa, wakatafuta wakakosa mali yako. Baadaye wakasema sisi ni matajiri na tuko karibu kuisha na mali yetu itapotea, afadhali hata kama ni huyu mtoto wetu ache, tukifa achukue mali zetu. Wacha niwaambie, wakasema tununue page kwa gazeti yote, wakaweka hadi basi, wakaandika Marcos, sisi ni wazazi wako, tumekusamehe na tunakuomba tarehe fulani tukutane kwa hoteli fulani kama ile Hunters saa 9, tumekusamehe, tunakuhitaji kama mtoto wetu. Ilipofika tarehe hiyo saa 9, au wazazi wakaenda. Walipofika hiyo hoteli wakapata watu wanaitwa Marcos 800 wanangoja msamaha, wanangoja kusamehewa na kupelekwa nyumbani. Let me tell you, Kanduyi, Bungoma, sehemu hizo zote tumeendelea, watu wengi wanahitaji kuwa na tumaini, na hawatakuwa na tumaini bila wewe mwenyewe kujitoa kwa Mungu. Hata nashangaa mimi na wewe tutaingiaje mbinguni? Na watu wengi wanaitwa Wekesa, wanaitwa Nyongeza, wanaitwa Nafula, wanaitwa nini, wanahangaika ulimwengu, vijana wanajinyonga, watoto wanakunywa sumu, dunia inateleza, na wewe unanyamaza kwa yale umebarikiwa, hata ushukuru Mungu kwa hiyo. Hebu Mungu atubadilishe na aturudishe katika njia yake, atuandae ili tuandae ulimwengu kwa ajili ya tumaini ambayo Yesu mwenyewe ameweka kwa watu wake. Tuwe na tumaini. Hatungekuwa na hii yote na hatutakuwa maskini kama tunamjua Yesu. Pesa zetu na kila chochote kile tulicho nacho, utajiri yetu haitatupeleka mahali. Ni Yesu peke yake ambaye anatoa tumaini. Hebu Mungu awabariki. Sijui ni nani kama mimi anataka kusema leo, Mungu nipe tumaini. We are living in a borrowed life. Wakati fulani niliposhikwa na corona, because I'm one of the victims wale walishikwa. I saw my friend My closest friend akifa, na saa hiyo niko na corona, saa hiyo naambiwa rafiki yako amekufa. Roma anajua that friend of mine, mchungaji. Matajiri wakafa, madaktari wakafa, watu walio na vyeo wakafa, pesa haikuwaokoa. Tumaini moja tu, watu wakaambiwa wacha tumlilie Mungu tu peke yake. Don't waste your time when you still have time. Usiharibu mali yako wakati Mungu anakuhitaji umfanyie kazi. Naambia Mungu leo, nipe tumaini, niwe mwaminifu kwako na mali yangu na jamii yangu niweze kutumikia. Nani hapo na jambo kama hili? Simama kwa miguu. Asante sana kwaya, wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye ni tumaini letu, tunasimama katika mimbari hii mbele ya umati ya washiriki hawa na kwaya. Hali hii ya dunia imeharibika, dunia imeteleza, lakini Mungu wetu tunaomba mwongozo kutoka kwako. Mali yetu tulizo nazo ni bure bila wewe Yesu. Naombea wakudu zetu hata wale wanasimama, wanakwaya hawa na wazee wa kanisa na mchungaji wa kanisa hili ambaye katika huduma yako mahali pengine. Nami Mungu tunajikabidhi wote mkononi mwako, tuyatendee hao wote vile unavyotutendea siku zote, sisi wote na familia zetu, kanisa lako na watu wako katika sehemu hii yote, watu wanaokuhitaji ambao wanakungoja. Mungu tupatie uwezo na afya na nguvu ili tuwafikie. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele, kupitia jina la Yesu ndiye Mwokozi wetu. Amen.